Msikilizaji, karibu katika simulizi inayokwenda kwa jina la Siri ya Usiku wa Manane. Simulizi iliyotungwa na kusimuliwa kwako nami msimulizi nguli hapa nchini. Naitwa Peter Marlesa. Napatikana kwa simu nambari 0787 85 84 59 na kwa nambari ya WhatsApp 0763 060211, na kwa upande wa Facebook napatikana kwa jina la Peter Marlesa. Kwa upande wa Instagram napatikana kwa Peter_Maresa, na kwa upande wa barua pepe juniormaresa@gmail.com, na kwa upande wa YouTube napatikana kwa jina la Mwanamteule. Simulizi yetu Siri ya Usiku wa Manane sehemu ya 6, tunaanzia tulipoishia sehemu ya 5. Ifuatayo ni ratiba ya msiba katika familia yenu. Mama yako tutaanza naye ili kulipiza kisasi cha mtu yule uliyesababisha kifo chake. Atafuatia mdogo wako Maria kwa kuwa alisababisha kifo cha mwenzetu pia. Kisha tutamuua mdogo wako John kama fidia ya damu ya hao wenzetu, kwa kuwa damu ya jambazi mmoja hufidiwa na damu ya raia wawili. Na kisha tutafunga mahesabu na wewe. Na ili tusitekeleze unyama katika familia yenu, unatakiwa kuzingatia masharti yafuatayo. Kijasho chembamba kiliendelea kunitoka, tumbo likaanza kunivuruga na mapigo ya moyo yakaongezeka kasi yake. Nikaanza kulia kwa sauti, kitendo kilichowastua madaktari waliokuwa kwenye stori za hapa na pale, yaani michapo ya kawaida ya maisha, ili kusubiri muda ufike ili wafanye makabidhiano ya zamu wakajipumzishe makwao. Mara akaingia daktari wa kike, bila shaka alikuwa mtaalamu wa saikolojia. Akaangalia faili langu, akaachia tabasamu na kunishika mkono. Kutokana na mwonekano wangu kuchakaa na mindevu iliyoanza kunichakaza, sura yangu bila shaka ilimponza. Akafikiri ni mkubwa kwake. Akanisalimia, "Shikamoo kaka Sylvester." Kwa mshangao kuwa amefahamu namna gani jina langu, niliitikia huku nikiinuka kitandani. Nikakaa huku naitikia salamu ile. "Marhaba mdogo wangu." Niliitikia salamu ile huku nikijishuku. Akaanza kunitia moyo. "Sylvester, lakini ni aibu kwa mwanaume kulalamika kupita kiasi. Jipe moyo kaka yangu." Wakati ananiambia hayo, moyo wangu ulizidi kujiuliza maswali na kujipa majibu. Hivi huyu binti anajua magumu nilionayo kweli? Hakika hawa mabinti wa kizazi kipya hawana jipya. Yawezekana ya kwake amemshinda, anajipendekeza kunipa ushauri. Pamoja na moyo wangu kufukuta mawazo ndani kwa ndani, lakini yule binti, yaani yule daktari wa kike, alitambua wazi kuwa sipo sawa. Akazidi kunishawishi ili nimweleze yaliyonisibu. Akaniambia, "Tafadhali niambie yanayokusumbua mbali na huu ugonjwa." Nilijikuta na muamini kupita kiasi yule binti. Nikaanza kumwelezea. Mimi naitwa Sylvester Mhozi ya Maganga, ni mzaliwa wa Bukene huko Tabora. Ni mtoto wa tatu katika familia ya Bispesioza Shija na marehemu mzee Mhozi ya Maganga. Ni usiku wa kuamkia juzi, majambazi walivamia nyumbani kwetu na kupelekea baba yangu kupoteza maisha na mimi kuniacha na kilema kama ninavyoonekana. Kwa vile majambazi hao waliyafahamu vizuri mazingira ya familia yetu, walitekeleza uovu huo bila hata woga. Lakini kwa bahati nzuri, mdogo wangu wa kike Maria alifanikiwa kumpiga mmoja wa majambazi hao kwa kitu kizito kichwani na akapoteza maisha papo hapo. Lakini mimi pia nilimuotea mmoja wapo, nikamvuta miguu kwa mbele, akaangukia kisogo na kupoteza maisha papo hapo. Stori ni ndefu sana dokta, lakini mpaka sasa huwezi kuamini kinachoendelea. Nikavuta ukimya kidogo, huku nikiishika simu yangu ya kitochi tena kwa unyonge, huku nafsi yangu ikipingana kumwonyesha ujumbe ule niliotumiwa na yule jambazi, ujumbe wenye masharti. Lakini bila kujua imekuwaje, niliufungua ule ujumbe huku nikitokwa na machozi, kwa vile nisingefika mwisho kwa kusoma ujumbe ule, kutokana na moyo wangu kuuma vikali kwa kutishiwa maisha, majambazi kuahidi wataiangamiza familia yetu yote. Kusema kweli, moyo wangu ulikuwa ukiuma. Nilimpatia simu huyo daktari ili asome ujumbe mwenyewe. Ujumbe ulisema hivi: ifuatayo ni ratiba ya msiba katika familia yenu. Mama yako tutaanza naye ili kulipiza kisasi cha mtu yule uliyesababisha kifo chake. Atafuatia mdogo wako Maria kwa kuwa alisababisha kifo cha mwenzetu pia. Kisha tutamuua mdogo wako John kama fidia ya damu ya hao wenzetu, kwa kuwa damu ya jambazi mmoja hufidiwa na damu ya raia wawili. Na kisha tutafunga mahesabu na wewe. Na ili tusitekeleze unyama katika familia yenu, unatakiwa kuzingatia masharti yafuatayo.
Baada ya kumaliza ujumbe huo kuusoma, alishusha pumzi ndefu huku akinitazama kwa huruma. Baada ya hapo akaniambia, kaka, tatizo lako ni dogo sana, nitakusaidia bila masharti na hakuna atakayekugusa. Ilinibidi nimuulize kwa msisitizo, unamaanisha nini kunitia moyo kwa jambo usilo na uwezo nalo? Akazidi kuniaminisha kwa kuniambia, usimdharau mtu usiyemjua. Nikaendelea kumwambia, dokta, tusitaniane. Okay, sawa, nyakati zitazungumza, tusiseme sana, maana watu hao nawafahamu kutokana na kitendo walichokitekeleza kwenye familia yetu. Maana yule jambazi ni katili mno, maana ana uwezo wa kukoromea hata polisi. Kaka tulia, nina msaada wa moja kwa moja kwenye jambo lako, labda kama kuna jingine. Nikajibu huku nikimsogelea binti mwenye ujasiri wa ajabu. Nikasema, zaidi hapana, sina. Pia inaniumiza sana tukio la baba yangu mzazi kuzikwa bila mimi kumuona. Hata mama yangu sijui ana hali gani, maana ana tatizo la kisukari. Yule daktari binti akadakia, kaka, shughulika na jambo moja moja, maana ninakukabili kwa karibu ni hili la huyu jambazi anayejiita mtoka kwao, anayetishia familia yenu kwamba ataiangamiza. Maneno ya dada huyo msomi yalianza kurejesha tumaini lililoanza kufifia katika maisha yangu. Mara ikaita simu yake. Alipopokea nikasikia kwa mbali, njoo chumba cha upasuaji, kuna mgonjwa ana rufaa ya kuja hospitalini hapa kwa ajili ya upasuaji wa tezi ya shingo, tafadhali wahi. Daktari huyo akaitikia kwa msisitizo, na kuja dokta. Kabla ya kuondoka nikaonyesha msisitizo na kumuuliza swali, nimejitambulisha kwako, mwenzangu nani? Akaachia tabasamu, anaelekea mlangoni huku amegeuka kwa kunitazama. Naitwa Dorin. Wakati anataja jina lake, akafungua mlango na kutoka moja kwa moja kuelekea kwenye wodi alikoitwa. Lakini wakati anatoka nje ya chumba nilichokuwa nikipatiwa matibabu, pamoja na magumu niliyokuwa nayo, nilipotazama vizuri umbo la huyo binti, hakika kutoka moyoni sikumwona kasoro. Nikasema Mwenyezi Mungu alifanya kazi ya ziada kwa huyo binti. Akili yangu ikatulia kwa muda kuyawaza yaliyokuwa yakinisibu. Moyo wangu ukafungua baraza jipya na kuanza kujadiliana ndani kwa ndani. Hakika binti huyu ni mrembo. Si mimi tu ninayemwazia hivi, bali watu wengi anawarusha roho. Nikiwa katika kuwaza hayo, mnamo majira saa 12 za jioni, niliona mlango ukifunguliwa. Nikiwa nimeanza kupitiwa na usingizi, nikamwona mama yangu akiingia akiwa na kikapu kilichokuwa kimesheheni vyakula na matunda na kibegi kidogo kilichokuwa na nguo zangu kadhaa kwa ajili ya kubadilisha. Baada ya kuingia tu wodini, mama yangu akaniuliza, mwanangu, unaendeleaje? Nikamjibu kwa uchangamfu kidogo, hali yangu si nzuri na si mbaya, maana si maumivu kama niliyokuja nayo. Mama yangu akasema, basi ashukuriwe Mungu. Vipi mama, baba kazikwa nyumbani ama kwenye makaburi ya kanisani? Badala ya kujibu akaanza kumwaga machozi, maana picha nzima ya msiba bado inamzunguka kichwani mama yangu. Dakika takribani 10 tukiwa katika mazungumzo na mama yangu, yule daktari binti mrembo aliyejitambulisha kwangu kwa jina la Dorin akaingia na kumsalimia mama yangu. Shikamo mama, poleni na kuuguza mgonjwa, lakini mgonjwa atapona tu. Kisha akanigeukia mimi na kunijulia hali. Sylvester, unaendeleaje? Nikamjibu, kwa sasa mguu hauniumi sana, japo mbavu najisikia maumivu kidogo. Pole Sylvester, lakini punguza mawazo, utapona tu. Akamgeukia mama yangu kwa mara nyingine na kumuona akifuta machozi. Akamwambia, mama usilie, nayafahamu magumu nayoyapitia, lakini jipe moyo mama yangu, Hii ndo dunia. Samahani, naomba unipishe kidogo mama, uwe nje pale kwenye benchi, nataka kuongea mara moja na mgonjwa. Baada ya kutoka mama nje, mazungumzo yalikuwa hivi: Sylvester, naomba unipe nafasi ya kunisikiliza tena kwa makini. Pamoja na kuwa katika fani ya udaktari, nimekuwa katika kikundi cha majambazi kwa muda mrefu. Unayemtaja kama jambazi katili, yani mtoka kwao, nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana nikiwa kiongozi wake. Lakini kwenye kikosi chetu tulikuwa na maafisa wa jeshi la polisi. Ilibidi nimkate kauli binti huyu na kumuuliza kwa mshangao, unamaanisha wewe ni jambazi? Umesema baadhi ya mapolisi mnafanya nao kazi, unamaanisha Afande Kisu unamfahamu? Daktari huyo alinifanya nibaki na maswali mengi kichwani, maswali yasiyokuwa na majibu. Akaendelea kusema bila woga, Sylvester, kubali nikuingize katika chama hiki, maana jambazi si rahisi kufikwa na haya yaliyokufika wewe. Binti huyu alianza kuumiza moyo wangu upya. Nikajiona sipo kwenye mikono salama. Hakukomea hapo, akaendelea kuniambia, chagua moja Sylvester, kusuka ama kunyoa. Tafadhali sana, Siri hii usimwambie mtu yeyote, hata kama ni mama yako mzazi, sawa eh? Nilimkubalia kwa ishara. Gharama zote za matibabu hapa hospitalini nitasimamia mimi, na ninaahidi kukulinda kwa gharama yoyote. Tena si wewe tu, ni pamoja na familia yako. Lakini yote haya nitayafanya kama utakubali kufanya kazi na sisi. Na bila shaka ndo masharti ambayo wanayataka majambazi hao, maana mimi ni mmoja wa viongozi katika timu hiyo. Sylvester, umekubali ama umegomea mpango huo? Ni swali aliyoniuliza binti huyo, yaani daktari mrembo, lakini muda si mwingi ameongeza cheo cha ziada, yaani ni jambazi wa kike. Bila hata kutafakari kwa kina, nikamwambia nipo tayari dokta. Je, unataka kufahamu nini kiliendelea? Jina langu naitwa Peter Marlesa. Tukutane sehemu ya 7 ya simulizi hii, Siri ya Usiku wa Manane, iliyotungwa na kusimuliwa kwako nami msimulizi nguli hapa nchini, naitwa Peter Marlesa. Napatikana kwa simu nambari 0787 85 84 59 na kwa nambari ya WhatsApp 0763 060211 na kwa upande wa barua pepe juniormaresa@gmail.com, na kwa upande wa Facebook napatikana kwa jina la Peter Marlesa, lakini kwa Instagram napatikana kwa Peter_Marlesa, na kwa upande wa YouTube napatikana kwa jina la Mwanamteule. Tukutane sehemu ya 7 ya simulizi hii, Siri ya Usiku wa Manane. Asante na kwa heri.